Mimi naenda.
Oh, babe, si unaweza nipikie tu chai hapo wache nikikunywa.
Niende meeting nikinuka moshi.
Ah, basi nioshe hizo vyombo. Si unajua kuosha kwa mwanaume ni ngumu.
Nitachelewa kwenda meeting.
I wonder. Eh?
Na babe, si unajua kesho naenda job. Si uache tu kama umenifulia at least nipate
Eh.
I wonder.
nguo ya kuvaa.
Unaona kufua hata kwetu sifuangi. Na wewe unataka nikufulie? Na bado hata sijakuwa bibi yako. Pigia mama fua akuja akufulie. Anyway, bye. Tuonane baadaye.
Kwisha wewe.
Hello mama fua. Nilikuwa nauliza leo uko available unaweza kuja kunifulia?
Leo hata niko kwa nyumba nimetulia, nilikuwa nangoja hata unipigie.
Oh, so unaweza kuja?
Eh, naweza kuja.
Asa kuja basi.
Haya.
Ah, karibu.
Kwisha wewe.
Sasa Ndo nimefika.
Ah, poa.
Nilikuwa niuliza hizo nguo ziko wapi?
Oh, hizo manguo ziko tu huku bedroom.
Na ile nyumba inakaaje? Kwani nani alikuwa hapa?
Ah, usijali, ni demu wangu alikuja kunitembelea lakini alishaenda.
Kwani demu yako hizi osha hata vyombo?
Aliniambia anasikia uchungu kwa makucha, hawezi manage.
Okay, sawa. Na hii bedsheet ni chafu. Kuna bedsheet nyingine ya kuchange?
Oh, bedsheet ingine ni kama sina.
Sawa basi, si ngoja niende nichukue bedsheet nakuja.
Sawa, wewe leta tu basi.
Kuliletwa mojinga.
Nimekuja, nimeona hizo ndio hii bedsheet nilikwambia naendea. Alafu hizo sufuria zako ni mzee. Nimeona haziwezi tusaidia. Alafu hizi ni nguo zangu, nimeamua acha nikuje nikusaidia hata kazi for one week hivi. Hii unga nakumbuka uliniambia ni Mluya.
My lord.
So nimekuja tutatusave pia for one week. Alafu hii kafuli aki nakuanga muoga, usinijudge. Nakuanga muoga, sipendangi nikisumbuliwa nikifanya kazi yangu. So nimeleta tutafunga mlango. Alafu si unionyeshe pali hizi vitu naweza weka. Tafadhali. Alafu nimulikie nikifua.